Wa kifo kiko hospitalini, utakuta wengine wanalia, wengine wana miguu tena, wengine wana vidonda, wengine wana vipele, wengine wana ukurutu.
Safi balozi, karibu. Mimi pia John Ojimbi nimepoteza my grandmother anaitwa Dorcas Kuonga Odera, my maternal grandmother. She just lived so many years. May her soul rest in peace. Na tunampumzisha tarehe 30 mwezi huu wa kwanza, kule Kisumu Manyatta Estate. Na ninashukuru tu wenzangu wenye tunazidi kujongea pamoja ili tuhakikishe kwamba grandma amepata ile tunaita a good send off. My grandmother, umejua pia ni mtu wa watu, ako na watoto. Firstborn wake anaitwa Samo, that's my mama, alafu ako na James Ogamo, huyu ni second born, alafu ako na Millicent, alafu ako na Dan, alafu ako na Musa, alafu ako na Tobias Onyango. Wote ni marehemu except Akoth Millicent, ndio mama yangu mwenye sahii tumebaki na yeye. Alafu kwa nyumba yetu ndogo pia ako na mama hapo because my grandfather John Odera alikuwa na two wives, one of them ni my late grandmother now Dorcas Akuonga, na mwingine alikuwa mama mdogo. Kwa mama mdogo kuna Samo mdogo mwenye bado yuko, Okinyo ni the late, Okinyi ni the late, Okinyo ni the late, that's another mama yangu kutoka nyumba ndogo. Alafu Owaga anko yangu pia ni the late. Grandchildren wa Dani ama mama yetu grandmother ni Judith Akinyi, Anyango Caroline, John Ojimbi, that's myself Johnny vile ninajulikana, Eric, alafu tuko na Eunice, alafu tuko na the late Oluoch, tuko na Dorothy my youngest sister, alafu tuko na John Odera. Alafu tuko na the late Paul Odera pia na the late Leah Achieng. Hao ni watoto wa mamangu, yani mama Samo. Alafu kwa nyumba ya my second mom, yani Millicent Akoth, tuko na Vivian, Felix, Collins, tuko na Steve, tuko na Bonnie. Hao ni my cousins from Mama Millicent's house. Alafu tuko na kwa Uncle Ogamo, tuko na Daddy the late, tuko na Thaddeus the late, alafu tuko na Achieng, actually Achieng Caroline ndio firstborn, alafu tuko na Penina, tuko na Lavenda Abuji, alafu Jennifer Nyamama, alafu tuko na Awuor, alafu tuko pia na Brandi, tuko na Brandi hiyo kutoka kwa uncle mdogo. Sasa kwa uncles wadogo tuko na Brandi, tuko na Hawa, tuko na Tasha, tuko na many, many grandchildren and many other grandchildren. She will be buried on 30th. So wakati huu wa majonzi, I take this opportunity to wish my uncles, my aunties, my cousins and nephews, my brothers and sisters, na wote wenye wanahusika na maisha ya our grandmother wenye aliwatouch kwa njia moja ama nyingine na hii wakati mgumu wa majonzi. Mimi personally niliishi na yeye nikisoma pale Kisumu Boys Form 1 and 2. She shaped my life in one way or the other, so I'm very grateful for her life. May her soul rest in peace. Wakati huu mgumu tunapojitayarisha kumpumzisha tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026.
Wale sijawataja jina moja kwa moja pia mniwie radhi kwa sababu singewakumbuka wote, lakini naona mnafanya jambo mzuri sana kwa hiyo page ya Nyikwayosa, na hii naienzi sana. I love it, I love it. Keep it up. Wenye walikuja na hii idea ya kuform hiyo WhatsApp group, ninawaenzi sana. We are together in this. Wenye sijawataja moja kwa moja kwa sababu ya njia moja ama nyingine, uniwie radhi. Sorry for that, but we are together.
Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kifo hakina huruma.
So wote mjue kwamba grandmother alipenda Mungu na tumshindikize with the same spirit ya Mungu. Alipenda sana, very staunch member of the Anglican Church hapo Kosao. Thank you very much, Grandma, for the many lives you shaped.
Buda, utakula KDF. Asanti.
Timeless, kama kawa with the dancing check.
Kingo seven.
Kula neno, kula neno. Kula neno, kula neno. Kula neno, kula neno.